Anataka kuongoza nchi yetu. Tunajua Mheshimiwa Uhuru Kenyatta yeye sasa anaenda nyumbani na ameangalia vizuri yeye mwenyewe, munisikize kabisa. Ameongea mwenyewe akaona nchi ya Kenya inatakikana iachiwe mtu ambao sisi tukiwa kwa mkono yake tutakuwa sawa, tutakuwa na usawa na Raila Amolo Odinga. Yeye mwenyewe aliona deputy wake yule anamuita na tunamuita Tangatanga, na akasema huyu nikimwachia. Na nyinyi kina mama mnajua na mnaelewa, hata unajua nyumbani kwako kuko watoto wengi, hata uko na mzee na uko iko mtoto unaweza ukamwachia, huwezi ukamwachia awe ndio kiongozi wa nyumba yako, ni hivyo au si hivyo? Na yeye mwenyewe ameona akiachia huyu nchi yetu ya Kenya itaharibika, na ndivyo alisema yeye mwenyewe, na tumeona vile amefanya kazi na Raila Amolo Odinga, na sisi tuko na amani na imani sana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Miaka yake yote amepigania nchi hii ya Kenya, akatuletea uongozi uko na tofauti na uongozi ambao tumeona kwa miaka mingi. Amepigania katiba ya Kenya. Mnaona sisi kina mama tukikutana hapa, hakuna polisi anakuja kuuliza mlipewa nafasi na nani muje kukutana hapa kina mama, au kuko mmoja? Kuko mmoja aliwauliza. Hiyo ni kazi ilifanywa na Raila Amolo Odinga. Nikisema mimi natoka huko Kitui na nawaletea salamu sana na nakuja Kwale, sikupita niulize mtu yeyote ati naenda Kwale, kwa sababu katiba ile Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alipigania imeniruhusu mimi mwenyewe nitembee Kwale, nilale Kwale, niamuke Kwale, niende popote nataka kwenda, kosti yote, na hakuna mtu ataniuliza. Yeye mwenyewe alipigania hii mali mnaona pesa mnaona ikija huku ya devolution. Mkisikia, na mimi naona ubaya sana nikisikia yule alikuwa gavana wenu anajua mtu anaitwa Ruto kila siku anapiga hii maneno ya devolution, anapiga sana pesa ikija mashinani. Ndio mnasikia akisema anataka kitu inaitwa itoke mashinani, bottom up iende juu. Hii ni kusema hataki kulete pesa kwa watu mashinani. Kina mama nawauliza, ikiwa pesa haitatoka pahali iko iwafikie, mtapata maisha gani hii? Raila Amolo Odinga saa hii kwa manifesto yake anasema anataka kuongeza pesa kwa mifuko ya kina mama. Anasema ya kwamba, na hapa naona tuko na wanawake wengi ambao wewe mama huna bwana nyumbani, wewe mama huna vijana wa kukusaidia, wewe mama huna uwezo wowote, na anasema ataweka 6,000 shillings kila mwezi kwa mama wa aina hiyo nyumbani ili asaidie familia yake. Yeye anasema mtaendelea na kujipigania, na kile ameletea watoto wetu na sisi ni kitu inaitwa wheelbarrow. Yaani anataka yeye watoto wake wote wamesoma, lakini mama wewe na watoto wako ndio nyinyi mtakuwa mkiendesha wheelbarrow. Hiyo ndio mnataka kweli? Hiyo ndio mnataka kweli? Yaani mtoto wangu, mtoto wa Mulo Ruto na wa gavana huyu wenu, mtoto wa gavana huyu, yeye anaendesha wheelbarrow kweli? Na anataka mtoto wako aendeshe wheelbarrow kwa nini? Anataka mtoto wako aendeshe wheelbarrow kwa nini? Badala ya sisi viongozi tuje pamoja na tusaidie watoto wa kila mtu. Uongozi ni kusaidia wananchi wote. Ukiitwa kiongozi, kwanza ni kusaidia watu wale wampatia kura, si wewe mwenyewe. Si wewe ndio wewe na watoto wako, wife wako au husband wako.
Na unaacha wale wengine. Hii ndiyo tunasema yule anaangalia maslahi ya kila mmoja hapa Kenya ni Raila Amolo Odinga, na ndiyo hiyo tumefika hapa siku ya leo. Ndio hapa tumefika hapa siku ya leo sisi kama kina mama, na niseme asante sana kwa sababu kina mama mmejitokeza kwa wingi siku ya leo ili tuongee sisi kama kina mama, na wale wazee mmefika, tunasema asante, lakini kwa sababu tuko na mama wengi sana, wale tulikuwa tumewaita na tuwatume, kwa sababu hawa kina mama wamefika hapa siku ya leo, ndio tunawatuma. Nikifanya kazi yangu huko Kitui, nikiongea Kitui, na wewe pia uongee Kwale, Mishi akiongea Mombasa, Naomi akiongea hapa Taveta, na wale wengine wote pahali kina mama mko, mjue maisha yetu inaweza kuwa sawa tukiwa kwa mikono ya Baba Raila Amolo Odinga na mwenzake au our Deputy President Martha Wangari Karua. Hiyo inawezekana. Azimio! Azimio! Nataka kusikia sauti kubwa. Sitaki inawezekana. Ikiwa inawezekana kidogo, haitawezekana. Azimio! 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 Inawezekana tukiwa na Rais Raila Amolo Odinga. Nionyeshe tu kwa mkono, wale wakitoka hapa wataenda kupigia debe Raila Amolo Odinga.